Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa nazi. Ni mkate mtamu sana na rahisi sana kupika. Basi kwa mahitaji leo tutatumia unga gramu 300, hamira gramu 4 pamoja na sukari gramu 45. Utavichanganya vitu hivyo pamoja, kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na utachanganya kama hivyo unavyoona. Kisha utahitaji yai lililopigwa pia utaliongeza kwenye mchanganyiko wako wa unga na utaongeza maziwa ya vuguvugu gramu 110. Na utaanza kuchanganya unga wako, yani sasa ukianza kuukanda, hakikisha unakanda unga wako mpaka uwe mlaini, yani ulainike vizuri. Lakini itategemea kama utaona unga wako haujatosha na hayo maziwa ndio yataja hapo, basi utaongeza. Lakini kama ukiona umelainika zaidi, unaweza pia ukaongeza unga. Hapa mimi nitaongeza kijiko kimoja cha chakula cha siagi. Hii ni siagi au margarine ama bata, chochote ulichonacho. Utakanda unga wako na hakikisha umelainika kama hivyo unavyoonekana hapo. Utaupaka mafuta na utauacha upumzike ili umuke kama kwa dakika 30 hivi mpaka 40. Na huku basi mchanganyiko wako hivyo ukiumuka, utaanza kuandaa gramu 28 za siagi kwenye bakuli yako. Utaongeza gramu 30 za icing sugar na utachanganya kama hivyo inavyoonekana hapo mpaka mchanganyiko wako ulainike vizuri kama hivyo. Kisha utaongeza yai moja na utaendelea kuchanganya kama hivyo inavyoonekana hapo kwenye mchanganyiko wako ule wa icing sugar pamoja na Blue Band ama siagi ama margarine, na mchanganyiko wako unatakiwa kufanana kama hivyo unavyoonekana hapo. Kisha utaenda kuongeza nazi kavu, yaani ile nazi iliyokwanguliwa na ikatengenezwa. Kama hujui jinsi ya kutengeneza nazi hii nilishakuonyesha kwenye video zangu zilizopita, basi nitaiweka hiyo video hapo ili uweze kuiona. Na hapo basi unga wetu ushaumuka kama hivyo, na mchanganyiko wetu wa nazi tushautengeneza, tutauweka kando, na hapa tutautoa unga wetu na tutaanza kuusukuma ili tuendelee na hatua nyingine. Utausukuma unga wako kama hivyo inavyoonyesha hapo, tengeneze donge fulani hivi kama refu, kisha utachukua mchanganyiko wako wa nazi, siagi, sukari pamoja na yai, utaupaka kwenye unga wako kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha unapaka vizuri sehemu zote zipate kuenea mchanganyiko wako wa nazi. Kwa nazi basi inatakiwa kuwa na nazi kweli. Baada ya kumaliza basi utafanya kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Utalinganisha vizuri. Kama utaweza kusukuma square iliyokamilika vizuri itakuwa rahisi zaidi. Kisha utafanya kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Ni rahisi sana kama nilivyosema, na ni mkate mtamu sana sana sana, ni utauenjoy sana kupita maelezo. Na ukishamaliza kufanya hivyo basi utasukuma kama hivyo inavyoonekana tena. Kisha utaenda kukata kama hivyo inavyoonekana. Lakini pia unaweza ukadesign style yoyote unayoitaka wewe. Sio lazima ufuate kama mimi hivi. Unaweza ukakunja tu kama lofu ya kawaida. Baada ya kufanya hivyo basi na ukaenjoy mkate wako. Mimi nimefanya tu hivi kama urembo, lakini wewe unaweza ukafanya vyovyote. Basi utaanza kuusuka mkate wako kama hivyo inavyoonekana, na utahakikisha umekaa vizuri kabisa, umelingana. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu upo tayari kabisa, ushakamilika. Utauchukua kwenye tini yako ya kuokea ama kwenye sehemu yako ya kuokea, na utauacha kwa muda kiasi mpaka utakapoongezeka size mara mbili. Kwa hiyo utaufunika, itakuwa dakika 30, itakuwa dakika 40, itakuwa muda wote kulingana na eneo ulilopo, na utauacha kama hivyo. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wako ushaumuka na ushakuwa vizuri kabisa. Utaenda kuupaka yai. Hii inasaidia mkate wako kung'aa vizuri ukishaiva. Na ukishamaliza hapo basi mkate wako utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya utaoka kulingana na moto wako. Na kama hivyo unavyoona basi utautoa mkate wako na uache ulainike kabisa, yani upoe ili uwe mlaini uwe mzuri. La sivyo ukiukata kwa haraka sana mkate wako utanyambuka kila mahali, inabidi uache kwanza upoe ili ushikane vizuri. Na hivyo ndo mkate wetu unafanana. Ni mkate mtamu sana kama nilivyosema, na utauenjoy yani sana kama ukipatia kila kitu kama nilivyoelekeza. Asante sana kwa kuwa na mimi, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe bado, lakini pia share, like na comment kama una.